Habari za wakati huu, kwa majina naitwa Dr. Matthew, niko Deka Polikliniki, barabara ya 11 hapa jijini Dodoma. Ifahamike ya kwamba katika masuala haya ya kupata mkojo, kibofu cha mkojo huwa kimewekewa utaratibu wa kutunza mkojo na kuutoa. Kwa maana kuna kiwango cha ujazo wa mkojo ndani ya kibofu cha mkojo kikifikia, kwa mfano ikifikia kama cc 300 au 350, basi mifumo ya kimwili ya kukojoa inaanza kufunguka ili mtu aweze kukojoa. Kwa maana hiyo sasa inatakiwa mtu anapofikia muda wa kukojoa, kibofu kikitaka kutoa mkojo, basi inatakiwa mtu akojoe. Sasa hii tabia ya kwamba kibofu kinataka kutoa mkojo lakini mtu anaamua kubana mkojo, anaamua kujizuia ili asiweze kukojoa, nacho pia kinaweza kumletea matatizo kwenye njia ya mkojo. Kwanza watu hao watakuwa wanajiwekea uhatarishi wa kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo, kwa sababu mkojo umeshafika wakati wa kutoka lakini hujautoa. Maana yake unakuwa unarundika takataka mbalimbali katika kibofu cha mkojo, na mkojo kwa kuwa umekaa muda mrefu pale, basi unakuwa katika hatari ya kupata maambukizi kwenye kibofu cha mkojo. Lakini madhara mengine pia ni kuwa katika uhatari wa kutengeneza mawe mawe madogo madogo kwenye kibofu cha mkojo, kwa sababu mkojo unavyozidi kukaa muda mrefu, maana yake zile chumvi chumvi, zile takamwili ambazo itakiwa zitoke zinakaa pale muda mrefu. Kwa hiyo zinaweza zikaungana na kutengeneza hizo mawe mawe kwenye njia ya mkojo na hususani kwenye kibofu cha mkojo. Lakini pia swala lingine pia ni kwamba kibofu kikikaa na mkojo muda mrefu ambao ulitakiwa utoke, maana yake sasa unaweza mtu akapata shida kwenye figo. Figo pia zinaweza zikaanza kupata maambukizi kwenye figo, kupata mawe mawe kwenye figo, lakini pia figo kuvimba pia, kwa sababu ule uchafu ambao utakuwa utoke, mtu ameubana kwa muda mrefu. Lakini pia ufanisi wa figo pia, figo kuchuja, kufanya kazi pia, ule ubora unaweza ukapungua, na ukipungua pia sasa mtu pia anaweza akapata madhara mengine katika mwili. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wanaotusikiliza ya kwamba muda wa kukojoa ukifika, nenda kakojoe. Usibane mkojo, usibakize mkojo kwenye kibofu cha mkojo. Kojoa, toa hizo sumu, toa hizo takamwili ili kuruhusu shughuli nyingine za mfumo wa mkojo, za figo ziweze kuendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo wasibane mkojo, wakojoe wakati ukifika. Nashukuru sana na endeleeni kupata elimu. Karibuni Deka Polikliniki, barabara ya 11.